Nani, unajua Diamond lazima asafirie upepo wa Harmonize. Ameenda kufanya vituko huko nje England. Anaenda kufanya show. Ule ukumbi aliokuwa anafanya show, inatakiwa ukumbi ni msanii aingie saa 1 na ukumbi unafungwa saa 5, ndio sheria za ule ukumbi. Diamond kaenda saa 4. Kaenda saa 4. Hivyo mashabiki watu wamemind sana. Na hii habari naizungumza toka England, Uingereza wanajua. Na interview inayoifanya kama anasema uongo, watu huko wanaishi Scotland, England wa comment waseme nasema uongo ama uongo. Ukweli. Wamemind sana. Kaboronga. Wameenda Scotland. Picha alizokuwa anapiga na mamake mzazi. Mimi nimepigiwa simu wallahi na mamake mzazi mpaka wanahisi vibaya. Sema wewe mtoto huwezi kupiga mapicha kama yana mamako. Watu wanaona vitu vya ajabu. Na nyinyi watoto wa Kiislamu lazima kuwe na mipaka na heshima kwamba huyu ni mamangu. Iyakum, mtu anasema jiepusheni na mahala pa kutuhumiwa. Ile sehemu ya kutuhumiwa tu jiepushe, usituhumiwe kwa vibaya. Kwa nini tunaishi mazingira mabaya na sisi ni Waislamu? Eti mwanamuziki uko Scotland wamezungumzwa vibaya, wameenda Marekani wameboronga, wamepiga show ya watu 5,000, tena wanaweza kuwa hawajafika. Wakati wa Marekani wanaishi watu zaidi ya 40,000 na yeye anajifaharisha kuona amepiga watu 5,000, ina maana Watanzania wangapi hawamjui? Na hawa hata wamjui hata Watanzania wanaoishi Amerika. Sasa akaona hapa ngoja safina upepo wa Harmonize. Maana naamini nikitoa watu watazungumza Harmonize katoa na yeye ametoa, Harmonize ametoa. Yaani ndio maana ndio ujue kama jamaa bila Harmonize hawezi kusonga mbele. Harmonize, Harmonize.
Maana unasema Diamond bila Harmonize hawezi kwenda.
Ataenda wapi? Ataenda wapi? Ataenda wapi? Ufaransa alikokwenda kwenye kudandia show za watu za mavazi. Nimemuona akasimama na kofia yake, anashangaa shangaa. Yaani atulizi macho, yuko tu hivi. Ona, amevaa kofia kama ana degedege. Show gani wewe mtu mwenye degedege uenda kwenye show za watu wamekaa smart, wamependeza. Wewe unapeleka degedege. Degedege unapeleka kwenye we. Upeleke degedege kwenye show za watu. Alafu watu wanakaa dakika 2 alafu anasepa. Wewe unakaa mwanzo mwisho. Wewe. Hiyo ni aibu kwa taifa letu la Tanzania kwamba kuna underground kaja hapa kakaa mwanzo mwisho. Kamera za mwisho, yani yeye ndio kaondoka wa mwisho. Labda wakute tu video imeeditiwa kwamba watu wamebaki, yeye ndio katoka.
Ngoma ya Harmonize inarudi.
Bonge la ngoma, huyu jamaa hajawahi kubahatisha. Hamu hajawahi kubahatisha kusema kweli. Harmonize ni mwanamuziki mzuri sana na watu wanamjua na wanamjua, wanamheshimu Harmonize. Umeona ni kama kwa mfano sasa hivi Juma Jux pia ni mtu arefu. Umeona ameimba Juma Jux ameimba nyimbo kama Nigeria. Umeona hii ya kama Nigeria. Nigeria nzima watu wamemfahamu Juma Jux. Yaani wanamjua kuliko wanavyomjua Diamond. Diamond akasema hapa ngoja nisafiri kwenda Uingereza. Kwa hiyo jamaa na safina anajua hapa nikiandaa show watakuja wa Nigeria wengi kuja kumuona nani? Juma Jux, na mimi nitaonekana hapo. Jamaa mjanja. We noma we.
Kwa hiyo sasa unataka uniambie tu kwenye swala la ujanja Diamond unamkubali.
Au hata mimi mjanja. Kwa ujanja, unajua mimi mjanja na mtu mjanja namjua.
Lakini ujanja kwenye sekta yake ya muziki no.
Yaani ujanja wa kutumia, yani mwake ujanja ni mtu ambaye ashafeli tayari, ashafeli lakini sasa anatumia opportunities za kupitia watu. Umeona? Kama vile Juma Jux anajulikana kule Nigeria, ameoa kule Nigeria, akasema huyu niko naye sasa hivi. Alafu Juma Jux akishachunda kila anamweka pembeni. Umeona?
Kwa hiyo kwenye hilo tu ipo vizuri.
Ni kama alivyokuwa mjanja nani Omari. Omari alivyoharibu kule na nini kwa yule Mwarabu, akasema chukua upepo kwa Diamond. Alikuwa kama bodyguard. Anapoenda Diamond na Omari yupo tu. Kuimba aimbi, yeye atembea, sijui anafanya kazi gani huyu jamaa. Sielewi kilichompeleka Uingereza Omari ni nini. Ameenda kuimba, yeye ni bodyguard, yeye ni mhasibu, yeye ni katibu. Sielewi.
Tuulize na
Kuna mwingine, kuna kingine katembeaga hivi keupe keupe hivi kembamba, kamefanya hivi mkono.
designer sasa kale.
Kale ka designer Huwa kana design hivi mkono Hivi kana design.
Dynamo. Kanamvalisha msanii
Kanamvalisha. Yani msanii anakuwa yuko uchi alafu anamvalisha.
nguo. Sasa kuna chapisho bwana ameandika Harmonize jana, nikaona kwamba watu wengi wakasema amepeleka kijembe kutokana na zile clip za Diamond akiwa na Davido kule nje kule Marekani, wapi Ufaransa, wakiwa kwenye maklabu. Harmonize amesema kwamba hakuna msanii aliyetoa hit Africa kuzidi P Square. Hiyo ni kweli?
Sasa Harmonize akisema kuna wakumpinga.
Idha qala Harmonize qala Huzam.
Wananchi wanasema amepeleka kijembe kwa sababu Diamond kule anaonekana na Davido kwamba hakuna msanii wa kuwazidi P Square Afrika.
Sasa Davido mwenyewe unajua Diamond si kwamba amemfuata Davido. Davido unajua alikuwepo kule. Na Davido kuonana na mtu akasmile akawa nuko katika sura ya furaha si jambo la nini? Geni. Mimi mwenyewe Davido nimeona naye hapa Kasarani hapa Nairobi hapa. Uchochoro fulani kule Kasarani kule ndani ndani kule. Nimeona na Davido tukasalimiana, tukakumbatiana, kupiga mastori, anauliza Harmonize hivi, Amo yupo. Fresh fresh. Anauliza amerudi na Kajala. Anauliza yani Davido anauliza stories za Harmonize na Kajala. Alikuwa aamini kama amerudiana. Mimi nikamwambia amerudiana. Kwa hiyo ni kawaida ya Davido. Sio kwamba kwa na Davido mani huko Amerika sio London wapi ndio jambo la kushtua, umeona? Alafu ndio ujue kama Davido ni mwanamuziki mkubwa kuliko nani? Diamond. Kwa sababu unapaka Diamond anajifaharisha yaani kumtumia kwenda na upepo nani? Wa Davido. Sasa tupigie mapicha amepiga na wazee kule. Yeye ameng'ang'ania kwenda kwenye show ya nani Chris Brown England. Amekaa sehemu ambayo watu wamebanana, wanamuona anasukuma mpaka amepanda siku kwenye jiwe, sijui kwenye kiti pale ili kamera imchukue aonekane. Chris Brown anafanya vitu vya ajabu mpaka Diamond mate amtoka. Sasa angekuwa kweli ni msanii, angeenda hata backstage akapiga self na nani? Na Chris Brown. Lakini wapi, nafasi ya hana. Kaenda kuongea, alikuwa karibu na yule mshikaji wake na Chris Brown. Kaomba bwana nikutanishe, wapi pamekataliwa. Naomba nipeleke na nipate picha, kakataliwa. Kana picha utapiga na kina Jaru. Wazee hao, sio Chris Brown wa kumcha. Chris Brown apigi na watu wasiowajua. Umeona eh? Yes, ameenda kwenye show ya Chris Brown. Atuonyeshe picha akiwa na Chris Brown. Atuonyeshe picha akiwa na Chris Brown. Haki ya Mungu akionyesha, mimi nakunya hadharani. Akionyesha picha akiwa na Chris Brown, nakunya hadharani. Sasa ameenda kwenye show na pale ndio kulikuwa kuna opportunity nzuri ya kumpata na kupiga naye picha. Mbona kupata hata kupiga naye picha hata moja? Ndio unajua kuna mastaa bwana, kuna watu wameshajizeekea kula hata mafao ya miziki yao hawapati. Wameshajizeekea. Unaenda kuwatoa kwenye magodown huko upige nao picha, watuonyesha sisi kwetu nimepiga picha na Jaru. Alafu niwakumbusha Tanzania kwamba mimi nikisema kitu ni kweli. Kuna mwaka ule alivyoendaga Amerika akapiga picha na kina Snoop Dogg, akapiga na kina Wiz Khalifa wale wavuta bangi wale. Yaani walikuwa wanavuta bangi. Alafu anatuambia nina albamu nao, na albamu nao. Mimi nikamwambia labda tuletee albamu ya picha kama mnakumbuka. Akasema ana albamu mpaka leo ushawahi kusikia ameimba nyimbo na Snoop Dogg au Wiz Khalifa?
Mwaka wa tatu nahisi unaenda.
Mwaka wa 10 huu, acha watatu umesahau tu. Mwaka wa 10 hakuna albamu wala nyimbo. Kwa hiyo kwenda kule akasema na albamu na Davido ni yale yale mambo yake. Kwa hiyo jamaa atumie ujanja ujanja kwenda. Kwa hiyo yuko tayari atumie hela yake kwenda kusafiri kule apige pige mapicha tuonyeshe ni msanii mkubwa. Umeona? Lakini ndio hivyo mwenzetu hatupo naye tena. Katika ulimwengu wa kimuziki hatupo naye tena. Yaani yeye na Yami ni sawa sawa. Mwenzake Yami anataka kufa. Sasa sijui atakimbilia wapi. Yami anataka kukimbilia kwenye kifo. Kashakata tamaa. Lakini yeye ndio yeye anajitutumua kwa sababu ndio wakati mwingine wanaume ni kweli ndio mwanaume ni mwanaume anakuwa na subra na anakuwa ashakufa lakini hajui adhihirishi. Kwa hiyo na Yami kifo chao ni kimoja. Kifo cha mende. Unajua kifo cha mende ndio hicho.
Chali.
Chali hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.